Katika eneo la Pwani wametaka jamii kuzingatia mpango maalum wa kurejesha mikoko iliyoharibika badala ya kupanda miche. Wakiongozwa na shirika la kimataifa la kimazingira la WWF, washikadau wamesema kuwa asilimia 90 ya mikoko iliyopandwa nchini haikui kutokana na changamoto nyingi za mfumo wa ikolojia. Wakizungumza katika kikao cha kuhamasisha wanahabari kuhusiana na mpango huo, wamependekeza utekelezaji wa mbinu zitakazowezesha miti ya mikoko kukua bila kupandwa. Wadau hao wakitaka mashirika na wakaazi kufuata mwongozo wa upanzi wa mikoko uliozinduliwa kufuatia utafiti uliofanywa kuhusu uhifadhi wa mikoko.
Research shows that up to 80% of mangrove planting initiatives fail when ecological conditions such as tidal flow, soil characteristics, and site stability are not properly assessed. Recent media reports on mangrove restoration have increasingly highlighted large-scale tree planting campaigns, with some initiatives attempting to set records for highest number of mangroves planted within a day or an hour.
Kwa hivyo kwa sasa tumeweza kuchapisha miongozo ambayo inafaa kuelekeza wale wanahusika katika mambo ya kurejesha mikoko waweze kuzingatia zile mbinu ambazo zinastahili, na kama serikali nafikiri hii miongozo tumejaribu sana hata pia kuweza kuhamasisha wanajamii, kutrain washikadau tofauti tofauti, ndiposa watu waweze kuadopt ama waweze kuiga ile mifano bora ya kurejesha katika zile sehemu zetu za mikoko.
With partnership from Mangrove Action Project, we were able to start training on the community-based ecological mangrove restoration. This is a restoration practices where it encourages people to first do assessment of the site, identify the degradation causes and the drivers of degradation, work with community, understand which restoration is needed for that specific site.
Na kitu kingine ambacho pia ningeweza kusisitiza sana kuhusu mambo na nasari, watu wengine wameichukulia kama biashara. Ukitembea ufuoni utapata kila mtu ana nasari yake. Sasa sijui ni siku gani ilikuja semekana kwamba tunafungua soko ya kuuza miche ya mikoko, sijui. Na ningependa kwamba wakati mtu anaweka nasari yake ni aweze kujua ni sababu gani anaiweka na anataka kuifanyia nini ile miche.